Kwa nini Russia inavamia Ukraine na Rais Putin anataka nini? Katika hotuba ya TV kabla ya alfajiri ya Februari 24, Rais Putin alitangaza kwamba Urusi haiwezi kujisikia salama kuendeleza na kuwepo kwa sababu kile kilichodaiwa kuwa ni tishio la mara kwa mara kutoka kwa Ukraine. Kwa muda mrefu Putin ameweka wazi imani yake kwamba Ukraine ni nchi isiyo halali, akidai katika insha iliyochapishwa mwaka jana kwamba Warusi na wa Ukraine pamoja na wa Belarus ni watu wamoja, kile kinachojulikana kihistoria kama taifa la Urusi. Urusi inakataa kutumia maneno ya vita hata uvamizi. Hoja nyingi za kiongozi wake juu yake zilikuwa za uongo au zisizo na mantiki. Kwa angani, nchi kavu na baharini, Urusi imeanzisha shambulio baya dhidi ya Ukraine, demokrasia ya Ulaya na watu milioni 44. Vikosi vyake vilishambuliwa kwa mabomu katikati mwa jiji na kuharibu mji mkuu na kusababisha kuhama kwa wakimbizi wengi. Mara moja, viwanja vya ndege na makao makuu ya kijeshi yalishambuliwa, kisha vifaru na wanajeshi wakaingia kutoka Urusi. Rais Putin alihalalisha shambulio hili kwa kusema kwamba kuwa upanuzi wa NATO kuelekea mashariki ulisitisha usalama wa taifa wa Urusi, ingawa Ukraine sio mwanachama wa NATO na kuwezekana kujiunga na muungano huo katika siku za usoni. Rais Putin alikuwa amekusudia uvamizi huo wa haraka zaidi, huku wanajeshi wakivamia haraka katika mji mkuu wa Ukraine na kuiondoa serikali ya Zelensky. Lakini wanajeshi wake walikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine na kuweka msingi ya mapigano yaliyoendelea katika miji kadhaa mikubwa. Sasa ndege za kivita zimeshambulia mji mkubwa kwa mabomu na vikosi vya Urusi vimetoa udhibiti wa mji wa muhimu wa bandari wa Kherson wa kusini. Sasa ni wazi Urusi inatafuta kuteka mji mkubwa na kupindua serikali iliyochaguliwa demokrasia ya Ukraine. Rais Zelensky alisema alikuwa ameonywa na onyo kali lilikuwa hivi: adui ameniteua kama mlengwa namba 1 na familia yangu inalengwa namba 2. Mazumuni ya Urusi ni kwamba Ukraine iachiliwe kutoka kwa ukandamizaji na kusafishwa kutoka kwa Wanazi. Chini ya simulizi hii ya uongo ya Ukraine iliyoendeshwa na wafuasi wa fashisti tangu mwaka 2014, PW Putin amezungumza kuhusu kuwafikisha mahakamani wale waliofanya uhalifu mwingi wa umwagaji damu dhidi ya raia. Swali la msingi la kujiuliza, je, vita itaishaje? Uvamizi wa Putin haujaenda kupanga, na ripoti zikiibuka za hali ya nchi kati ya wanajeshi na uhaba wa vifaa vya msingi kama vile chakula na mafuta. Pamoja na vita hiyo kupiganwa, lakini kumekuwa na changamoto kubwa za watu kufa. Idadi ya watu waliofariki dunia ni watu 9.1. Na mimi ni Profesa wako Blackstone. Asante.